Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zitakupa funzo kubwa katika maisha yako na kufanya uweze kumrudia Mungu wako. Kabla siyakupeleka katika simulizi, naomba unifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, ili uweze kupata simulizi na mikasa mbalimbali ambayo inawatokea wanadamu katika maisha ya kila siku, ikiwemo simulizi ya Jini Malikia, Binti Ana Malikia watatu wa Kuzimu na BTB Joshua, na simulizi zingine nyingi ambazo zitakupa kitu kikubwa katika maisha yako. Wiki iliyopita katika sehemu ya kwanza juu ya simulizi nzuri na ya kweli juu ya maisha ya mtume na nabii Ambwene Atupele Mwaigabule, juu ya maisha yake kabla hajaokoka, ambaye ni mwanzilishi na mbeba maono wa huduma Kijito cha Baraka na Uponyaji, ambayo inapatikana Ilemi mwisho wa bajaji katika jiji la Mbeya. Tuliishia pale ambapo genge lake au kundi lake la wahuni au majambazi na wauza bangi alikuwa anaongoza kupokonya wanawake ambao watakutana nao kuanzia mida ya saa 6 usiku akiwa na mwanaume. Hivyo mwanaume watamkamata na kumpa mateso makubwa, huku mwanamke ambaye atakuwa ameambatana naye atachukuliwa na kundi lake hilo la majambazi. Katika sehemu ya pili ameeleza mengi juu ya kufunga moja ya hoteli katika jiji la Mbeya. Pia utasikia mengi kuhusiana na namna ambavyo alikuwa analetewa bangi akiwa amelazwa hospitalini na mbinu ambazo alikuwa akizitumia katika wizi wa kuteka magari katika barabara ya Chunya, wizi wa majumbani na vitu vingine vingi. Utapata nafasi pia kufahamu juu ya safari yake ya kuokoka, ambapo alihudhuria moja ya mkutano ambao ulimfanya kila wakati akaanza kulia na kutoa machozi akikumbuka mafundisho katika mkutano huo. Mbali na hayo, utasikia namna ambavyo alitelekezewa mtoto mchanga na alikuwa akimlea katika mazingira ya kiteja, huku akimvutisha bangi wakati akiwa mchanga na miezi michache.
Akimbie mwanaume anakuacha wewe. Kwa hiyo tunakwambia unachagua moja. Unaondoka na sisi au na tukupige.
Mungu amekutoa mbali sana. Anyway, tunaendelea sasa. Baada ya hapo kuanzisha kundi likaenda likaenda likaenda. Kundi lako lilidumu, linaitwaje?
Trench Corner.
Trench Corner. Lilidumu kwa muda gani kundi lako?
Kundi lilidumu maana sasa lilisumbua ndani ya miaka isiyopungua 10.
Kutoka 1900 na ngapi
Sasa hapo kutoka hiyo tuchukulia sasa hapo kuanzia 99,
mpaka 2009.
2009 huko. Mimi neema ya wokovu nimekuja kuipata kwenye 2009 mwishoni.
Sawa, tuendelee. Kundi lako hakuna siku moja hata ulishakamata ile Trench Corner, kundi lako likakamata wote mkawekwa ndani
Haijawahi tokea. Ila sema kukamatwa, wanakamatwa wawili watatu, lakini tulikuwa na fight.
mmoja mmoja.
Sisi tumekamatwa na bangi, tumekamatwa na vitu vya ajabu ajabu, lakini mtu akikamatwa sisi tulio nje tuna fight, anatoka mwenzetu.
Mnaendelea na mambo yenu.
Kwa hali hatukuwa tuhusu kwamba mwenzetu akamatwe. Yaani sasa sisi tuko nakaa kwenye kijiwe ambacho watu wanasukuma matoroli, wanafanya. Kwa hiyo unapitishwa mchango utake usitaki, ili mradi upo pale kijiweni utatoa hela ili mwenzetu atoke.
Oh, sawa. Amkuwa na shughuli nyingine.
Shughuli ilikuwa hamna, ni wizi. Japo tulikuwa tunajificha sasa kuonekana kwamba tulikuwa tunasukuma matoroli kubeba beba ndwika, lakini wizi ndio ulikuwa kazi kubwa.
Okay. Sawa. Msikilizaji wa Tanuru la Moto, niko na mchungaji wa kanisa la Kijito cha Baraka na Uponyaji, Pastor Ambwene Atupele Mwaigabule, kanisa linalopatikana pande za hapa Ilemi, ambaye kikweli anajaribu kuturudisha nyuma way back before hajaokoka na maisha yake ilikuwaje, umeelewa pia ni kutoka kwenye uteja hadi kwa mchungaji.
Jito cha Baraka na Uponyaji. Yep. Ambwene Atupele Mwaigabule. Yep.
Bado hatujafikia huko, lakini kwa namna ambavyo simulizi yako umesikia akieleza, najua itakuwa inakupa funzo kubwa kwamba Mungu akikuita haijalishi wewe ni mtabangi unafanyaje, Mungu akiamua kuita atakuokoa tu. Kwamba imagine aliacha shule, alisoma kwa shida, wizi alianza akiwa na miaka 3, amevuta bangi akiwa na miaka 5, sorry, miaka 5, lakini mpaka leo tunapozungumza ni mchungaji.
Na anahudumia watu wengi na Mungu amemwachia karama ya unabii, lakini pia Mungu amemwachia kitu cha tofauti. Anaweza akawa na maandiko hata 950, yani kichwa anaweza kuwa na maandiko mengi sana, hata akasoma kurasa nzima iko kichwani. Huyu ndio Mungu ambaye tunamuita kwamba ni Mungu ambaye wa Yakobo, Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu na Isaka. So anatenda mambo makubwa. Anyway, Pastor, sasa tuendelee hapo.
Ndio.
Unakumbuka tukio lako lipi kubwa zaidi ambalo ushawahi kulifanya la wizi? Ambao
Tukio kubwa ambalo nimewahi kufanya, japo huko nitaka tusiende mbele tutaongea mambo mengine, lakini nikuibie kidogo. Tukio kubwa nimewahi kuja kulifanya ni kufunga hoteli.
Mlifunga hoteli.
Ya.
Du. Aha.
Ilikuwa nakumbuka ni mida ya saa 2 asubuhi.
Mm.
Nilikuwa nimetoka kuvuta bangi, kipindi hicho nilivuta bangi kupita siku zote.
Mm.
Sasa maisha yetu tulikuwa naishi, tulikuwa tunaenda kwenye hoteli hivi, tunaagiza chai hatulipi. Sasa ile hoteli mimi walikuwa wamenichoka.
Mm.
Sasa niliomba chai wakaninyima. Nikamwambia sawa. Nikaenda nikarudi. Kwa nikaenda kujiandaa, nikabeba kisu changu. Nilikuwa natembea na kisu kimoja kilikuwa na makali huku kiko kama msumeno.
Mm.
Kwa nilivyorudi nikafunga mlango wa ile hoteli.
Mm.
Watu wote walikuwa mle ndani, nikawakalisha chini. Wote niliwalaza chini ya meza.
Uko peke yako?
Niko peke yangu.
Mm.
Nikachukua maji nikamwaga, maana ndio walikuwa wanaandaa sasa chakula.
Mm.
Wamepika pika, wamepika pika hapo. Nikamwaga maji kwenye pilau, nikamwaga maji kwenye sufuria la wali, nikamwaga maji kwenye mboga, nikatia tia maji hapa nikazimia.
Mm.
Vurugua vurugua vitu pale.
Mm.
Sasa bahati mbaya hilo tukio ndio siji kulisahau.
Mm.
Yule mama mume wake kumbe alikuwa ni mkuu, ana kacheo polisi center.
Aha.
Dakika chache kama dakika 15 defender 4 zikaja.
Eh. Eh. Mm. Mm.
So zilivyokuja defender 4, sasa mtu mwenyewe anayemtafuta wakajua ni jitu fulani.
Wakajua labda kutakuwa na maji.
Sasa nilipishana nao wasijue ni mimi. Wao wanapandisha, mimi nikawa nashuka. Sasa vijana wangu wakaanza kusema bro, ile zile defender 4 zile kwako. Nikamwambia achana, hawezi kutukamata sisi.
Mm.
Tukawa naondoka. Sasa msako wa pale watu wamepigwa, nimepokonya fedha zao.
Kwa hiyo uliita watu wenzako, ulikuwa peke yako?
Ni peke yangu.
Kwa hiyo ulipokonya peke yako?
Hiyo tukio nilifanya peke yangu.
Du. Eh?
Sasa nikapokonya pokonya fedha pale, maana nilikuwa na kisu, kutaka kutoa na kufyeka.
Mm.
Na nilichoonyesha kwanza mfano, nilikata mhudumu mmoja mkono.
Mm.
Kwa alipoona, yani nimekata mkono eneo hili na kile kisu. Baada ya kukatwa damu zinavuja, nikamwambia yote ambaye anabisha namuonyesha mfano kama huo. Wewe uliyekatwa mkono na kutoa kichwa, nenda chini. Alienda chini, damu zinavuja. Kwa nikamwambia chochote ulicho nacho mfukoni weka pembeni. Maana nikisearch nikikukuta mimi na kumalizia hapo. Wakatoa vitu vyao wakaweka pembeni, nikavikusanya nikaondoka. Nilivyoondoka wakapiga simu sasa kuomba msaada kwa mume wake.
Mm.
Yule dada mume ndo akaja na hiyo defender. Kipindi hicho airport ya hapa Maviatu kutoka kuna uwanja wa airport.
Mm.
Wakati tunafanya kazi, nikakimbilia mimi eneo lile, nikakaa tu airport pale, nikawa nashangaa ndege.
Mm.
Mpaka ikawa jioni imefika. Nikarudi getoni kwangu nikalala. Sasa polisi walivyofuatilia matukio yangu wakajua ni mhalifu msumbufu, wakaanza kunifuata mpaka ninakolala.
Mhm. Mm.
Nikahama chumba, yani nikaacha vitu vyangu vyote. Nikahamia kwa rafiki yangu mmoja Isanga, nikawa nalala pale.
Mhm.
Bado aliposikia kwamba niko Isanga wakafuata na usiku.
Wakati mlikuwa mna simu au mlikuwa hamna simu?
Simu tulikuwa hatuna. Yaani kipindi hicho
Sasa mlikuwa mnakutanaje kwenye kijiwe? Kijiwe
si wote tunakaa nikijiweni sehemu moja.
moja, sawa.
Yaani wote yani tunajuana sehemu za kukutana muda fulani, nikienda sehemu fulani au rafiki zangu lazima niwakute.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo tukienda sehemu fulani lazima tuwakute.
Mhm.
Sasa baada ya kugundua natafutwa sana, nikakimbia, nikatoka hapa Mbeya, nilikimbilia kijiji kimoja kinaitwa Ipande Kyela kwa babu yangu mzamama, ndio nikaenda kujificha kule, ndio nikajificha.
Mm. Mhm.
Na wakati naondoka, mwanamke, mimi nilioa mwanamke, nitawaambia huko mbele, nilioa mwanamke alikuwa mvuta bangi.
Mm.
Mimi nilikuwa siamini kuoa mwanamke asiyevuta bangi.
Mhm. Uliamini kwa mwanamke anayevuta bangi.
Mwanamke yule alikuwa anavuta naye bangi na alikuwa mwizi.
Okay? Mhm. Sawa.
Sasa huko umeenda kufungua vizuri, nitakwambia mpaka ilikuwa nafika, yani hata mambo ya nyumbani ilikuwa magumu sana.
Mm. Mhm.
Tukabahatika kuzaa naye mtoto wa kike.
Mm.
Yule mama alikuwa ametoka kujifungua mtoto ana siku kama 3.
Mm.
Sasa hali ni ngumu, nikamwambia mimi sijui ninakokimbilia. Hapo utakaa,
Mm.
wanaweza kuja hapa na wakakuchukua. Nikamtafutia nauli, yeye kwao kulikuwa Njombe, akaenda kwao Njombe.
Mhm.
Baada ya kuenda Njombe, alikaa kule Alimaliza mwezi na mimi kule nikakaa mwezi. Sasa katika kundi letu wakamkamata rafiki yangu mkubwa.
Mm.
Yaani mkubwa ambaye ni rafiki yangu. Sasa kidogo yule rafiki yangu babake alikuwa na uwezo wa fedha. Baada ya kumkamata rafiki yangu ndio akampa kesi ya kwamba tulikuwa naye. Kilichofanyika babake akalipa gharama zote na ile kesi ikafutwa. Kwa mimi nilivyoanza kuhisi hali sasa, malaria ilinipiga kule.
Mm.
Imenipiga
Maana 2009 sasa hiyo tuseme. Aha.
malaria imenipiga nusu ya nini? Ya kufa. Umeshanielewa? Nusu ya kufa. Hiyo sio 2009, ilikuwa ni 2003 kama sikosei.
Mm. Oh, kwa kitambo, sawa.
2003.
Aha.
Maana mimi mtoto wangu saizi ana miaka 20.
20 sawa. Okay. Aha, ya sawa.
Sasa baada ya kuanza kuumwa hiyo malaria, nilikimbizwa na mjomba wangu toka kule.
Mm.
Sijiwezi sasa, ukorofi wote umeisha.
Mm. Mm.
Nikajikuta niko rufaa. Maana niko polisi.
Mm. Huko yani ulipofika tu rufaa baadaye
Ndio napata ufahamu niko wapi?
polisi rufaa.
Niko rufaa.
Sawa.
Nikasema Mungu wangu. Hapo sasa siwezi kurusha ngumi, siwezi kukimbia, nimeisha.
Mm. Mm.
Ndugu zangu walijua nakufa. Mamangu akatoa taarifa kwa marafiki zangu, wakawa wanakuja kuniona hospitali.
Mm.
Sasa wanapokuja kuniona hospitali, rafiki yangu akaniambia, wewe hii issue imeisha, baba alimaliza. Kwa hiyo saizi utafutwa na polisi, kesi ilisha.
Mm.
Lakini cha ajabu walipokuwa wanakuja polisi, wanakuja hospitali wala rafiki zangu hawaleti chakula. Walikuwa wananiletea bangi. Yaani mimi mle mle hospitali.
Unavuta bangi mle mle. Au unatafuna bangi.
Nilikuwa navuta, yaani najikongoja, naenda chooni kama kujisaidia, nawasha, navuta.
Hawakugundua manesi hospitalini.
Walikuwa wanagundua, wanasema humu ndani kuna mtu anavuta bangi, tunasikiaga harufu. Tunasikia harufu ya bangi. Lakini sasa
Kwa hiyo ulikuwa addicted na bangi kabisa, kwamba haukuwa tayari kupitwa na bangi, yani lazima uvute.
kabisa, yaani mimi yaani bangi. Na nilikuwa nikivuta wakati ni mgonjwa, hata kama chakula walileta kilikuwa kingi kiasi gani kitaisha.
Utakimaliza. Aha. Sawa.
Kwa hiyo anasema mgonjwa anatia moyo sana kwenye kula. Kumbe ni bangi.
Kumbe ni bangi. Sawa.
Sasa nimeenda hivyo, Mungu akanisaidia, nimetoka. Wakati natoka, yule mtoto akawa ana mwezi mmoja kama na wiki.
Mm.
Yule mwanamke naye kwao akawa amemfukuza.
Mm-hmm.
Akawa amekuja.
Wakati hakuna mawasiliano ya simu.
Hatuna mawasiliano ya simu.
Yaani nakuwa tu anakuja bahati nzuri anakuta.
Na anakuja, na alipokuwa anakuja yeye hakutarajia kwamba atanikuta.
Mm.
Walimwambia mpeleke, nenda kwa wazazi wa mwanaume aliyokuzalisha.
Mm.
Kwa alikuwa anakuja kwa wazazi. Alipokuja kwa mama yangu ndio akanikuta mimi nipo pale. Niko katika hali ya hatari. Japo mimi nilikuwa najiona na unafuu. Sasa naye ametoka amevuta bangi.
Mm.
Akaishia tu kusema wewe mwanangu nakufa, mwanangu wewe una danja.
Mm. Mm.
Baada ya siku akakaa siku mbili nyumbani, siku ya tatu, siku ya nne, siku kama ya tano akamwacha yule mtoto ambao ndio anafunga miezi miwili, akawa ameniachia.
Akaendelea na uteja, akaendelea na kuvuta bangi, akaendelea na
Akakimbia Mbeya, kimbilia Dar es Salaam.
Mhm. Maanake miezi ni
Miwili. Kwa nikaachiwa mtoto mwenye miezi miwili.
miwili.
Sasa pale nyumbani mamangu alikuwa anafanya biashara ndogo ndogo. Aliondoka hiyo saa 2 atuacha, mwenzangu si yupo atanihudumia. Mwenzangu kufika saa 7 ndio ameniachia mtoto.
Tu.
Alilia, nakumbuka nilikuwa na 300 mfukoni, nikaenda kumnunulia pipi kifua. Ndio nikamnyonyesha ile pipi kifua mpaka akalala, nikakaogesha kakalala. Mama anakuja saa 1 anakuta nimekakumbatia.
Mm.
Kamelia kameshoka.
Mm. Nani amelia mtoto unajua miezi miwili mdogo sana.
Namshukuru alivyokuja, nilikuwa nimekatengea na uji ili nikanyweshe. Sasa baada ya kuja ndio nikamwambia mama, huyu mwenzangu ameondoka toka saa 7. Mama usiku ule ule akatafuta maziwa, akakakorogea, akakanywesha, akakashiba, kakawa vizuri. Akaenda kutoa taarifa kwa balozi, balozi akaenda kuripoti kwa mwenyekiti wa mtaa. Asubuhi mimi naamka nakuta watu wanaingia na daftari, balozi, mwenyekiti wa mtaa na wajumbe zao. Mimi nikajua wanakuja kuchukua hela za msiba.
Mm.
Wanasema bwana, tumekuja, tumesikia umeachiwa mtoto. Nikasema ni kweli huyu hapa. Sawa, sisi kama mabalozi nataka tukuandikie barua huyo mtoto akalelewe Igogwe kwa watoto yatima.
Mm.
Nikasema mimi mtoto wangu sio yatima.
Mm.
Babake nipo, mama yake amemkimbia. Kwa nitamlea mwenyewe.
Mhm.
Mama aliposikia hiyo kauli akasema, mwanangu wewe niliteseka na wewe, mimi nimemaliza. Kama huyu mtoto namlea, utoke kwangu ukamlelea kwenye chumba chako kule.
Mm. Du, kwa hiyo mamako hapo ndo neema ya wokovu hakuwa nayo.
Kwa ipo mpaka leo haipo.
Ehe. Ehe, sawa.
Sasa baada ya kusikia hivyo mama akasema basi ondoke. Wale wakasema hapana, tuandikishane, huyu mtoto wa kifo utafungwa. Sasa mimi nikawacheka, nikamwambia hata nikifungwa mimi jela nyumbani, siogopagi kufungwa.
Mm.
Sasa huyu mtoto utamleaje? Mmoja akaongea Kinyakyusa akasema, sio yeye anaongea, Amakambo Gikujoba. Kwa Kiswahili anasema sio yeye anayeongea, huyu itakuwa bangi ndio zinazoongea. Kwa hiyo mkikubaliana na hizo bangi mtafungwa. Wakamjaribu kumtisha mama, huyu mtoto anayeongea sio yeye, ni bangi. Kwa mama akanifukuza, nikaondoka naye mtoto, nikaenda naye Mwanjelwa, nikawa napiga debe, nina katoto mgongoni.
No, 1000, 2000 na ngapi hiyo?
2003, 2004, 2005, mtoto niko naye.
Unapiga debe na mtoto huko naye mgongoni. Aha. Sawa.
Sasa mtoto naye nilianza kumvutia bangi toka akiwa na miezi 2. Kwa nikienda kuvuta bangi na kapulizia moshi wa bangi. Hayo mengine tutaelezanaga huko mbele.
Sawa. Maanake ukawa unazingatia maziwa nini, unamnywesha.
Naamini hiyo tutafafanua vizuri mbele.
Sawa. Ehe, tuje sasa tuendelee hapo. 2000 na ngapi? 2004 hiyo unasema kwamba unavutisha bangi mtoto mdogo. Kilifuata nini baada ya hapo?
Sasa baada ya kufanya hiyo fujo, sasa turudi kwenye fujo, maana tuko kwenye ile fujo.
Tuje kwenye fujo. Yes.
Baada ya kufanya hizo fujo, na mimi nikasema nilienda hospitali, ile fujo ikawa imeisha na wenzangu wameshalimaliza. Mimi nikarudi mitaani. Nikaendelea kuishi maisha ya uhuni vile vile. Na nakwambia ukweli, nilipotoka hospitali nilichanganyikiwa mara tatu zaidi ya vile.
Kwa nini?
Basi sasa nikaona ndio nimekutana na janga hilo la mtoto nini, nikaona roho mbaya kuliko vile unavyoweza.
Ah, okay. Kuliko awali, sawa.
Sasa hapo ndo tuliingia kwenye hatua mbaya. Tukawa tunateka magari, Chunya hizi, kupora watu.
Ah, ndo wakati ule wa utekaji Mbeya ilikuwa inavuma sana, magari Chunya huko inatekwa.
Na sisi tulikuwemo pia.
Do.
Kwa tumeenda silaha zilikuwa na, yani unajua silaha zilikuwa zinapatikana, silaha mibunduki tumetumia.
Maanake ulikuwa na silaha sasa hapo.
Bunduki kama hizi bunduki mimi nimetumia.
Kwa hiyo mkawa mnateka maanake ulipanda kiwango sasa. Mtoto sasa wakati mtoto na umri gani ulikuwa unamwacha wapi sasa unapoenda kule?
Mtoto si unamwacha na masela tu, ile kitu kinafanyika usiku. Unajua mimi mtoto ule nilimlea kibabiloni kidogo. Nilimjengea mazingira usiku anapoenda namvutisha bangi, anakuwa bangi.
Akiwa na ameanza kuvuta akiwa na miezi 2 mtoto.
Anaweza imetoka miwili. Kwa alikuwa na uwezo wa kulala, akilala usiku ule anakuja kushtuka saa 4 saa 5.
Na alikuwa haumwi cha ajabu, haumwi ovyo ovyo.
Hajawahi umwa. Yaani kusema moyo hajawahi tokea.
Alikuwa wa kike.
Wa kike hajawahi umwa.
Aha.
Na sasa kwenda kuiba, kuteka magari, uende kuteka asubuhi, unaenda kuteka, unatoka labda kazi ya mwizi bwana ni kuanzia saa 8 ndio mnaenda mitaani. Yaani magari yalikuwa yanateka usiku na asubuhi sana. Kwa ukiteka ile asubuhi na usiku, na pengine kama ni mchana mnaenda kuteka, maana pale nilipokuwa nashinda kuna wamama walikuwa wanauza uza michele. Wako wamama walikuwa wananionea huruma. Naweza kumkabidhi kama nina dili la saa 7 mchana saa 8.
Walikuwa wanajua kazi yako.
Wao walikuwa wanajua kama mimi ni mbeba ndwika mizigo bana.
Okay.
Kwa naambia mama naweza kuambia tunaenda kushusha mizigo sehemu fulani.
Kumbe ni jambazi.
Kwa hiyo mama, naomba mtoto hapo, na nibebea mtoto. Na nilikuwa nacheka nao. Kwa mnakuta labda mmepanga mkateke gari saa 7. Kwa mnatakiwa muwe eneo la tukio hilo kuanzia saa 4. Kwa mnakuwepo ile eneo la tukio.
Okay. Na aisebu tuje hapo kwenye kuteka hapo. Najua Mbeya ilivumaga sana kwa matukio kama hayo ya kutekaji magari ya kwenda huko Chunya.
Chunya.
Ulitumia muda gani, matukio mangapi ulifanya ndio mkaje labda mje kukamatwa na polisi hata siku moja?
Mimi kwenye hilo hatua siweki kamanda.
Mlikuwa mnateka, wakija polisi wameshaondoka.
Tumeshakimbia.
Na fedha zenu kubwa ambazo mnakumbuka mlikamata kule barabara ya Chunya ni kiasi gani? Na mlikuwa mnaenda watu wangapi?
Mara nyingine mnaweza kuwa 10, mara nyingine mnaweza kuwa 7. Ni 10 7. Maana nakumbuka kuna kipindi tulifanya 5. Hela mnaweza sasa ubaya wa zile hela, kuna kipindi tupata hela nyingi sana. Lakini hela zile ilikuwa inaishia kwenye pombe. Mimi nakwambia hela za sijainunua hata kijiko.
Hela za wizi zinaishia kwenye pombe, bangi, unaonga.
Hata kijiko eti. Pombe, kuonga wanawake sijui.
Okay, sawa.
Na hizo pombe unakuta umeingia tu umekusanya vijana wenzako kijiweni wote. Unaenda unaonywesha, watakula, watafanya nini. Unaweza ukawa umeamka na 500,000, kesho asubuhi una hata 100.
Unawaza wapi tukafanye uhalifu?
Tukafanye.
Sawa.
Lakini jana ulala na 500,000.
Ulitumia muda gani huku barabara ya wizi wa mkubwa sasa mara baada ya kutoka kwenye udokozi wa kawaida?
Nitumia muda, maana ifika hatua sasa tukaingia mpaka kwenye dawa za usingizi hizi. Ukweli nikwambie, dawa ambazo wanapiga waizi leo nikupe siri, ni zile ambazo wamama wanafanyia operation.
Oh.
Ndio wanazopulizia watu walale usiku.
Sasa mlizipata wapi sasa?
Sasa hiyo ni siri nyingine ambazo hatuwezi kuzisema zinapatikana wapi, ila sasa wewe utajua watu wanaofanya operation ni wakina nani, basi ndio walikuwa wanatuuzia hizo dawa.
Do.
Kwa hiyo unaongea na wale wanakutafutia zile dawa wanakupa.
Se? Ene msikilizaji ambao unasikiliza, lengo la kutoa ushuhuda sio kwamba anataka nini. Kikubwa anataka kupe funzo kwamba shetani akikukamata huwa anakufanyisha kazi ngumu. Napenda kusema siku zote kwamba shetani akianza, kama Mungu akianza kubariki, atakubariki watoto, majumba, kila kitu. Shetani akianza kufanyisha kazi huwa hakuachi salama, ataendelea kukutesa na kuendelea kuhangaisha, hakikisha kwamba mpaka unaishi maisha ya kuhatarisha, yaani kwamba unakuwa nusu kifo, nusu kuendelea na maisha. Ndio kilichokuwa kinamtokea mchungaji wa kanisa la Kijito
Cha baraka na uponyaji.
cha Baraka, Kijito cha Baraka na Uponyaji, Kijito cha Baraka na Uponyaji, Pastor Ambwene Atupele Mwaigabule wa kanisa hilo ambayo inapatikana Ilemi, mwisho wa lami Ilemi, mwisho wa bajaji, sorry, mwisho wa bajaji hapa ambapo nipo siku ya leo na nipo kanisani pia.
Baraka na uponyaji. Yap. Mwaigabule. Mwisho wa bajaji.
Tunajaribu kuzungumza mawili matatu. Ni ushuhuda wa kweli kabisa ambao naweza kusema ni simulizi halisi ambayo yeye ametoka alikuwa kwenye maisha ya ajabu sana. Mwizi, amevuta bangi kwa miaka 5, mtoto wake amemlea akiwa anamvutisha bangi akiwa na miezi 2, lakini pia ameiba, ameshiriki matukio yote ya wizi ambayo ulishawahi kusikia, amefunga hoteli pia umesikia. Na ana simulizi tamu sana ambayo pia lengo ni kudhihirisha kwamba Mungu akiamua na kuokoa, haijalishi ulikuwa katika mazingira yapi. Tuendelee Pastor.
Okay?
Ulidumu kwa muda mrefu hapo.
Sawa.
Mambo yakaendaje? Sasa hebu endelea na tamasha, hata nisikuulize utakuwa unafunguka, itakuwa ni vyema sana. Baada hapo ikawaje tena?
Yaani
Yaani kwamba baada ya kufanya kazi huku muda mrefu ya kunani barabara ya Chunya. Utekaji,
ndio hivyo sasa tukaanza kuingia kwenye wizi wa kawaida, kuiba kwenye majumba, maduka ya watu.
mwizi. Maana yake mnawapulizia dawa.
Unapuliza zile dawa, unaweza kupuliza kwenye nyumba, unaenda. Nikwambie tu kweli kwamba ilifika hatua yako, matukio mengine hatuwezi kusema, maana pia sio yote tu yaseme sasa. Mengine tunaweka moyoni.
Kabisa.
Kesho kesho kutwa tunatoa ushuhuda, sio kwamba mimi naishi hivyo. Maana pia serikali utasikia wanasema tupe hiyo. Saa hizi mimi ni mtumishi wa Mungu, niko vizuri. Sasa kuna mengine tumefanya, lakini acha iwe siri tu.
Sawa.
Lakini ni mambo mengi aibu, mambo mengi machafu ambayo tumefanya. Na ukweli wako wenzangu, mimi nimeshuhudia kwa macho yangu anauawa. Kwa macho yangu anauawa.
Ambao walikuwa wezi wenzako.
Mnakamatwa, unakimbia. Sasa kwa sababu wewe hukufahamu, unaweza kukimbia ukazunguka ukaja kwenye eneo la tukio. Mwenzako anapiga pengine na ukarusha hata jiwe. Unamuona mwenzio anakufa. Ile tumradi asikutambue. Maana akikutambua anaweza kusema na huyu alikuwepo. Kwa hiyo unapigwa, unamshuhudia mwenzio amekufa. Nimeshuhudia wengi. Hapa nikwambia na makovu humu. Yaani na makovu, naamini wewe mtangazaji unaona.
Kabisa.
Ukiangalia kovu, kwenye kovu mguu wangu hapa. Haya makovu mimi nilichomoa na moto. Ni kama niliwekewa nani ya moto, kuna hili na kuna hili hapa.
Oh.
Yaani niliweka upande mguu mmoja.
Nani alikuchoma sasa? Nani alikuwa anataka kuchoma?
Yaani eneo huku na huku. Sasa hii nilikamatwa na watu, napo nilipigwa. Yaani kuna mtu alikuja na kitu kama pasi ya moto. Akanipitisha huku, akanipitisha na huku. Hali ilikuwa ngumu napo, nakumbuka mkono. Kuna eneo, kuna kovu limefutika. Mimi nimepigwa, mimi mwenyewe nimepigwa pigwa, umeona kovu hii? Ni chanjo na wembe.
No. Ya maana ukisha umekamatwa sasa.
Na nilipigwa na wembe hapo. Mimi nilikuwa siamini kwenda hospitali, niliweka chumvi nikafunga leso na ndani ya wiki ikawa kimekauka.
Na hapo ndipo mwisho kabisa wa simulizi nzuri na ya kweli. Katika sehemu ya pili ya mtumishi wa Mungu Mtume na Nabii Ambwene Atupele Mwaigabule juu ya maisha yake kabla hajaokoka ndani ya tanuru la moto. Katika sehemu ya tatu tutasikia juu ya safari yake ya wokovu ilivyoanza hadi kufikia kuwa na huduma yake na mengine mengi mazuri ambayo yatakufanya useme kweli, acha Mungu aitwe Mungu. Kama unahitaji akuhudumie, mtumishi wa Mungu Ambwene Atupele Mwaigabule ambaye ni mwanzilishi wa huduma ya Kijito cha Baraka na Uponyaji inayopatikana Ilemi, mwisho wa bajaji katika jiji la Mbeya. Unaweza ukampigia simu namba kupitia 0787996886, yani ni 0787996886. Simulizi ya kweli imeandaliwa na kusimuliwa nami Manyanya Zakaria kwa ushirikiano wa karibu kabisa na Nabii Ambwene Atupele Mwaigabule. Ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi hii, Na simulizi zingine ambazo ziko katika chaneli yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Naomba pia unifollow katika mtandao wa Instagram na Facebook kwa jina hilo la Manyanya Zakaria. Asante. Tukutane katika sehemu ya tatu ya simulizi nzuri ya maisha Nabii Ambwene Mwaigabule kabla hajaokoka.